Tena katika chaneli yangu. Leo nitaonyesha jinsi ambavyo mimi huwa ninapika pilau, pilau la kawaida, pilau la Kiswahili katika pressure cooker au kwa kutumia pressure cooker. Kwanza vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ndo kama hivyo ninavyokuonyesha hapo. Unatakiwa uwe na viungo, uwe na mchele, uwe na nyama, uwe na viungo vya pilau, uwe karoti na hoho, nyanya kama utapenda, viazi pia ikiwa unapenda. Wengine huwa hawapendi kuchanganya pilau lao na viazi, ila mimi napenda, kwa hiyo nimekuwa na viazi. Baada ya hapo ukisha hakikisha, bila usisahau chumvi. Chumvi yangu mimi iko hapo katika kikopo iko cha Cadbury, that's called recycling. Okay. Na pressure cooker langu kama hivyo unavyoliona, very old. Limepika, lina muda mrefu na kwenye jiko langu. Kwa hiyo unaanza kwa kuweka mafuta, alafu umeshaliwasha, unakuwa ushaliwasha, kwa hiyo unaliacha in less than a minute mafuta yanakuwa tayari yameshapata moto. In less than a minute ukiwasha kwenye pressure cooker mafuta yameshapata moto. Alafu baada ya hapo unaweka nyama, kwa sababu nyama zetu hatujazichemsha, so we don't have a broth. Kwa nyama unaiweka, ukishaweka nyama yako unachanganya vizuri, unachanganya vizuri ili mafuta yaingie katika kila nyama, yani kila nyama iwe coated na mafuta, kwa hiyo inaiva kwa usawa. Kwa ukishaweka unafunika, unahakikisha iko closed, yani kuna hicho unahakikisha na hiyo whistle umeielekezea kwenye kisehemu kinachoonyesha closed, unafunga after 3 minutes. Yani 3 minutes guys, nyama imeshaiva kabisa. Kwa after 3 minutes una release steam, alafu unafungua, kwa sababu huwezi kufungua bila ku release steam, haifunguki. Kwa hiyo una release steam, alafu unafungua sufuria lako ili uweze kuendelea na kuweka ingredients zingine ambazo zitafuatia. Unaona, yani nyama imeiva vizuri kabisa, tumepata na mchuzi na supu hiyo kwa ajili ya kuweka ladha ya nyama kwenye pilau yako. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba nyama imeiva, unaweka vitunguu. Si lazima uweke vitunguu vingi sana kama ambavyo huwa tunakaanga vitunguu kwenye mkaa au kwenye jiko la gesi. Kiasi tu inatosha. Baada ya kuweka vitunguu vyako, utaweka pia na tangawizi, na vitunguu thomu, garlic. Utaweka pia na garlic yako ambayo umesha i-crush. Mimi huwa napenda kui-crush garlic na chumvi, inakuwa very smooth paste, alafu hauna haja ya kuongeza chumvi nyingi katika chakula. Kwa hiyo baada ya kuweka vitunguu maji pamoja na vitunguu saumu, vitunguu thomu, vitunguu saumu wengine wanavyoita, that's it. Alafu unachanganya vizuri, unawacha na vyenyewe viive hivi kidogo. Changanya vizuri, unaacha viive. Na kama chumvi uli crush kwenye vitunguu vyako kidogo, hapo itabidi uongeze chumvi kidogo ili chakula chako kiwe na ladha ambayo ukitest unasikia kabisa ya chumvi ipo sawa. Na baada ukishachanganya kila kitu tu, unafunika tena, unaipa muda vitunguu vyote viive vizuri na nyama ipate chumvi vizuri.
Baada ya dakika moja, vitunguu vyako na vyenyewe vitakuwa vimeshaiva, vimeshalegea. Kwa sababu kuiva ni kama vinakuwa vimelegea, viko soft. Kwa hiyo vinakuwa vimeiva, vimelegea dakika moja tu. Na ili iwe rahisi zaidi, unavyoweka vitunguu usifunge, usizuie steam. Unaacha inakuwa steam inatoka nje, kwa hiyo ni rahisi kufungua. Baada ya hapo unaweka viungo vyako vingine. Sasa baada ya kuona kwamba nyama zako zimeiva sasa na vitunguu vimeshalegea, unaweka carrot. Kiasi chako ambacho wewe unapenda. Mimi nilibakiza hizo kwa ajili ya kachumbari, kwa hiyo naweka carrot, naweka nyanya, naweka na hoho. Kama hivyo hapo mnavyoona. Alafu unachanganya vizuri. Mimi napenda kuweka viazi pamoja na mchele, kwa ndo maana sijaweka viazi. Unachanganya vizuri. Alafu vikishachanganyika unaweka viungo. Utaweka viungo vyote isipokuwa jira. Jira usiweke, hiyo cumin usiweke kwanza. Unaweka cloves hiyo, unaweka hiyo inaitwaje kwa Kiswahili clove? Hiyo karafuu, unaweka na pilau masala pamoja na mdalasini, unachanganya, alafu unafunika kwa dakika 2, kwa dakika zingine 2. Kumbuka usifunge steam, usiweke steam kwa sababu itakuwa ngumu kufungua ukizuia steam. Kwa hiyo unaacha inaendelea kutoa steam ili kufungua, unafungua tu. Kwa hiyo baada ya dakika 2 hivyo viungo vitakuwa vimepikika vizuri, nyanya itakuwa very soft, kila kitu kitakuwa very good. Kwa hiyo baada ya kuchanganya kuchanganya na viungo vyetu, tunafunika dakika 2, tunasubiria chakula, viungo vyetu vichanganyike na ile nyama, vyote viive vizuri. Baada ya dakika 2 viungo vitakuwa vimesalimiana vizuri, vime communicate well, vimeiva, vimechanganyika vizuri, vimeiva, vimeshaleta ladha. Baada ya hapo sasa, ukishaona vimeshachanganyika, vimeiva, vimekuwa vizuri, unaweka mchele. Unaweka mchele, mchele wangu ulikuwa ni nusu kilo huo, nusu kilo. Unaweka mchele wako, baada ya kuweka mchele alafu utauchanganya vizuri. Utauchanganya yani kwa sababu hivyo viungo vina mchuzi mchuzi ule, supu supu ile. Kwa hiyo utahakikisha mchele umechanganyika vizuri, kwa sababu ukifunika kwenye pressure cooker umefunika, hutachanganya tena, hutafanyaje. Kwa hiyo hakikisha umechanganya vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri kabisa, utaweka na viazi. Nisema mimi napenda kuweka viazi na mchele ili visiive, kwa sababu ukivitanguliza vinaweza vikaiva sana, alafu vikabondeka bondeka unavokuwa unapakua chakula. Kwa hiyo mimi nishavichanganya vizuri hapo. Sasa naweka mchele wangu na naweka viazi. Baada ya kuweka viazi naye nitachanganya kidogo ili viazi na vyenyewe vipate viungo viungo vile. Halafu nitaweka maji sasa. Uzuri wa pressure cooker au rice cooker vinakuwaga vina vipimo. Kwa hiyo unaweka maji kulingana na kipimo cha mchele wako. Baada ya hapo unaongeza sasa ile jira, cumin, huu ndo muda wake. Ukishaweka unachanganya tena, alafu unaweka setting ya kupikia wali. Hapo ni dakika 12 kwenye pressure cooker langu, kwa hiyo nina set dakika 12. Na hicho ndicho kilichotokea baada ya dakika 12. Wali pilau inanukia vizuri. Pilau ina rangi nzuri, haijaungua, haijafanya nini, ni tamu balaa. Na inapendeza hata kwenye sahani. Nimekula pilau yangu pamoja na kachumbari ya Kiswahili, Swahili salad. Beautiful combination.
Okay. Ikiwa utapenda kujaribu recipe hii, angalia description box kwa vipimo. Share, comment, like. Bye.